Watu wa Embu County ni wazuri sana kwa sababu ya makanisa vile wameungana hapa. Tulikuwa jamaa 12, lakini wakaguswa na Mungu wa Ibrahim, wa Isaka, wa Yakobo, wakanipatia kura zao, nikawa senator wa Embu County. Na nilimwambia mimi pale Senate tuko senator 60 na wale elected senator 47, senator wa Embu County juu ya Embu County. Saa hii Embu County inaonekana pale. Huwa naongea kama kitu kingine kila siku, nimesema sitaaibisha nyinyi. Riggy G, Embu County tuko 100% kwa Kenya Kwanza. Ya pili, Riggy G, Embu County miaka mingi tumenyanyaswa na marafiki wale leaders wa zamani, lakini kwa sababu ya makanisa kwa hii kipindi tumesema Governor Cecily na akava tuonaga senator na MP 4 na women rep na MCA 30, Embu County tuko kitu kimoja. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Embu County, Riggy G, tuko na tribes nyingi, lakini tumesema sisi tumeunganishwa makanisa, tuko kitu kimoja. Ya kwanza, mambo ya Riggy G, tunakuomba uungane na Dino Province na Archbishop na wale wengine pale Kanyuambora, tunataka university ya makanisa yote. Ya pili, Riggy G, na kuomba wakati Pastor Dorcas alikuja Embu County alisema yeye ni mama vijana. Ni ukweli ama ni uongo? Na sisi tunakuomba wewe Mheshimiwa Muriuki, wacha niongee Riggy G kidogo na Mheshimiwa Muriuki. Riggy G, na kuomba kutoka leo nawe uwe ni papa wa wasichana. Ni ukweli ama ni uongo? Hapa tuko hii shule, mheshimiwa ameomba kitu iko nambasi 3. Lakini wakati nimekuwa kila siku nikiongea na wewe, nimekuwa nikikwambia kuna shule iko hapa inaitwa St. Mary ACK Nyangwa, iko na watoto wetu wasichana. Mambo ya ajabu, hii shule iko nambasi 3. Na kuomba tumetembea na wewe pahali ulikuwa unasomea ukawaza mboho na pia na vitu zingine, na kuomba tu nikiwa nimenyenyekea, kama kuna uwezo, hata kama sio leo, najua serikali mnakuja hapa mwisho wa mwezi, hao watu hata ukiwaletea ile kambasi kidogo, hao wasichana wetu, uwe baba wasichana, Mungu atakupatia baraka zote. Ya pili, mimi ni vice chairperson wa Agriculture, Livestock and Blue Economy. Mambo ya agriculture, sisi maseneta tuna support devolution. Mimi nikiwa senator wa Embu County naunga governor mkono 100% ile kazi anafanya, kwa sababu ile pesa tunaleta hapa Embu ni kidogo, lakini ametuunganisha. Tukienda kule national government, Riggy G, asante, Mungu akupe baraka na cabinet wako na President of Kenya, kwa sababu unasikia leaders wa Embu County. Upande wa agriculture, Riggy G, hapa Mbeere South, niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Hapa Mbeere South, kilimo yetu ni kitu inaitwa ndengo, ni kitu inaitwa pamba. Hiyo tunataka kupandisha kama maseneta iwe value addition. Na kitu kingine iko pale, nikisema ama nisiseme? Kuna kitu kwa sababu tumeenda Mbeere North na Mbeere South, hakuna cash crop. Mnajua kuna mti inaitwa miraa, tunataka ipandilishwe ionekane kama itapatikana dawa, ipandilishwe iwe cash crop. Ni ukweli ama ni uongo? Na hiyo mambo yote Mbeere South na Mbeere North tunasema kuna ndamu inaitwa Gambana. Riggy G, kuna wakati kiangazi ilikuja, watu wa Kirinyaga walifunga ndamu pale, hapa watu ng'ombe ikakufa, watu wakapata janga la njaa, na kuomba ile ndamu inaitwa Gambana. Hiyo ndio inaweza kusaidia Mbeere kutoka Manyatta mpaka area hii, ndio kilimo bora tuweze kupata mazao mazuri. Mambo ya pili Ni mambo ya barabara. Serikali ya Kenya Kwanza inatuunga mkono, tuko 100%. Riggy G katika Mbeere South kutoka.